Leo nimeamua kuja kufanya exclusive interview na mwanadada content creator Bi Asna. Nimeamua kuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na content zake pamoja na maisha yake halisi. Mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh, uko poa?
Ka good.
Kumbe sauti yako nyororo hivi, mimi nikaa nahisi labda ile ninaonaga kwenye content zako labda ni maigizo.
Hamna. Real.
Unaendeleaje?
Ka poa.
Umependeza sana.
Asante nawe pia.
Okay, asante pia. Umekuwa miongoni mwa content creator Tanzania ambao wana miondoko ya kivyao vyao sana. Na sana na kuona kwenye side mbili, so nitahitaji tuongelee moja baada ya nyingine. Side ya kwanza ni kwamba waga unaigiza sometimes kama tomboy. Ni kweli unahusika na hayo mambo au ni maigizo?
Haya, kuna 50,000 ya bure hapa kwa atakayeniambia kwamba nilikuwa naelekea wapi.
Hapana, ni unyamwezi tu.
Unyamwezi.
Yeah, sometimes napenda kupoa. Yeah, so sometimes napenda kupoa kinyamwezi na waka nini.
Kwa hiyo sometimes.
Si unajua pisi za bongo hazijui kuvaa. Yeah, kwa hiyo muda mwingine unaamua kuswitch. Yeah.
Kwa ndio maana sometimes unaamua kuswitch uwe kama wa kiume.
Yaani sio wa kiume, mimi ni wa kike. Naamua kupendeza. Yeah.
Sasa kwa nini usipendeze kwa nguo za kike hadi unapendeza vile unavaa kama hapo umependeza?
Kwani hapa sijapendeza? Ehe, kwa hiyo sio lazima tufanane, lazima uwe different.
Okay.
Yeah.
Sasa unakuwa unavaa hadi unaweka mlegezo na nini ile watu wanaona sasa kama umekuwa uhuni.
Uhuni? Kwani mavazi ni uhuni?
Mlegezo.
Ni uhuni?
Unaonesha hadi bukta boxer ile.
Kwani ni wangapi? Mbona kuna dada wengine hadi wako na chupi tu. Hiyo box ambayo mimi nimeionyesha, wao wanavaa hivyo hivyo wanatembea barabarani.
Unapitiaga comment lakini.
Sana.
Kuna baadhi ya watu ambao wana comment kama vile wana yani wengine wanaweka matusi, wengine wanakukosoa na nini. Huwa unazipokeaje zile comment?
Kwa upande wangu mimi positive, kwa sababu mimi najua bongo wengi ni washamba. Kwa hiyo wanakuwa comment zao hazinisumbui, kawaida tu.
Okay. Okay, tuje kwenye side ya pili ambayo naona content zako ambazo umekuwa ukitengeneza kwenye Instagram na TikTok. Unapenda sana kuzungumzia mahusiano na kuwatajataja wakaka. Unapenda kuwatajataja sana wakaka. Unawaambiambia maneno mazuri mazuri. Unasema we mkaka njoo tulale, we mkaka hivi na hivi. Kwa nini wewe unapenda kufanya vile?
Nilichogundua wanawake wengi sana hawajui jinsi ya kuwadekeza wanaume zao. Yeah. Unajua wanaume wengi wanapenda utulivu, hawapendi makelele, wanapenda kubembelezwa. Mwanamke ni mama, afu mwanaume ni mtoto.
Sawa.
Sio, unanielewa? Sasa wanawake wengi wanajisahau kwamba wanatakiwa wa play kuwa mama. Sio, unanielewa? Kinyume chake wao ndo wanataka wabembelezwe, wadekezwe. Ni kweli mwanamke anatakiwa adekezwe, ila sio kama mwanaume.
Kwa mwanaume inatakiwa adekezwe zaidi.
Abembelezwe, yani sijui unaelewa. Ametoka kazini anatakiwa, yani aishi kama mfalme. Sijui unanielewa. Sasa wanawake wengi midomo, hawana utulivu wa sauti zao na maneno yao.
Sawa. Kwa hiyo wewe ulichogundua ni kwamba ndoa nyingi lakini mahusiano mengi pia yanavunjika kwa sababu labda wanawake kushindwa kusimamia nafasi zao, kushindwa kujua mwanamke anahitaji nini, anahitaji kubembelezwa, anahitaji pia kupetiwa petiwa, si ndio?
Yeah, mimi wanaume wengi sana wanatafuta DM, wengi sana. Wanasema yani wewe unajua jinsi ya, yani unajua jinsi ya kubembeleza nini nini. Kwa ngona kwa kumbe ni changamoto ya watu wengi sana. Yeah, kwa nikiwa nafanya content kama zile zinakuwa zinawafariji, zinawafurahisha, wanaenjoy. Na kuna sometimes tu mtu hata anaweza akanitumia hela. Yeah, kwani kuna mtu tu anaweza akaamua zake tu akanitumia hela. Sasa unanifurahishaga sana. Yeah.
Kupitia zile content. Kwa hiyo zile huwa zinafariji wanaume lakini pia unatoa kama inspiration kwa wanawake wenzio.
Yeah.
Ili ndoa zao zidumu inabidi wajue kufanya nini, kuwafanyia. Yani ili ndoa zidumu, unawashauri wanawake inabidi wajue kuwafanyia nini waume zao.
Wanawake wanatakiwa wajifunze kuwa wanawake. Wajifunze, wajue kwanza kwamba wao ni mama na mwanaume ni mtoto. Kwa hiyo mwanaume akiwa ametoka kwa mama yake, vile ambavyo alikuwa analelewa na mama yake ndivyo hivyo hivyo anataka akifika kwa mwanamke wake alelewe hivyo hivyo. Ehe.
Kwa mwanamke anatakiwa kumlea mume wako kama mtoto wako.
Yes.
Mdekeze.
Yeah.
Mwanaume amepewa kazi moja tu ya kutafuta hela. Yeah, basi.
Kweli?
Yeah, ni moja tu ya kutafuta pesa.
Sio mbili?
Mbili nyingine ni ipi?
Hujui nyingine?
Nyingine? Ah, hiyo nyingine mimi sijui. Mimi naijua kazi yake ni moja tu ya kutafuta hela basi. Yeah, hiyo nyingine ni lazima afanye kwa sababu ni sehemu ya maisha yake.
Sawa.
Yeah, sijui unaelewa.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wajue jinsi ya kutumia sauti zao vizuri na maneno mazuri, kuwa calm down na wanaume zao kwa sababu wanapitia mengi. Wanaume ni mtu ambaye hawezi kuongea. Yeah, wanaume wanaficha sana vitu vingi, vingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo wakiwa wanajua jinsi ya kuwatuliza, kuwaongelesha vizuri, kuwatreat vizuri, kuambia maneno mazuri, kuwatania vizuri, unajua wanakuwa wanajisikia vizuri, yani hata kesho akitoka akienda tena kazini anakuwa na nguvu. Afu pia anakuwa hakuchoki. Anakuwa hata akifanya kazi, hey, nifanye haraka haraka nirudi nyumbani. Yaani anakuwa anakumisi muda wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi? Upo kwenye mahusiano lakini?
Mimi ndio, ila sijui yanahusiana na nini.
Kwa nini sasa upo kwenye mahusiano usiyojua yanahusiana na nini?
Sijui, siku nikijua nitaambia.
Umekuwa ukitamani ndoa pia?
Nilikuwa nikitamani ndoa?
Unatamani ndoa?
Yeah, mimi si ni mwanamke jamani. Yeah.
Unatamani ndoa. Sasa kwa nini hujapata ndoa?
Nitapata muda ukifika.
Unajua kubembeleza, unajua kukea, unajua kila kitu. Nini kinafeli, kinafelisha?
Time.
Muda bado.
Yeah. Nadhani kila kitu kimepangwa. Sio kama vile ambavyo sisi tunaishi. Kila kitu Mungu ameshakiandaa. Kwa hiyo ikifika muda hicho kitu kinakuwa.
Sawa. Okay.
Yeah. Kwa
Okay. Unadhani mwanaume atakayepata bahati ya kukuoa atapata bahati ya kupata vitu vingapi vitatu ambavyo asingepata kwa mwanamke mwingine yoyote hapa duniani? Cha kwanza.
Nitamheshimu.
Cha pili.
Nitamsikiliza.
Cha tatu.
Nitamjali.
Kwa hiyo atapata heshima, usikivu na kujaliwa kwa sana.
Yeah.
Kwenye kumjali hapo utafanya nini hasa?
Kumjali? Nitafanya vile ambavyo mimi natakiwa nifanye kama mwanamke.
Kama?
Kama kuhakikisha yupo sawa muda wote.
Yuko salama.
Yeah.
Okay. Kipi ambacho kinakukera kwenye Instagram
Kitu ambacho kinanikera kwenye Instagram ni makasiriko.
ya watu?
Yeah, watu wengi sana wana makasiriko na maisha ya watu.
Okay.
Yeah. Wanashindwa kuelewa kwamba watu pia wanapambana.
Okay.
Wanatumia akili.
Sawa sawa.
Wao wanaingia tu na vichwa vichwa vyao na ma-stress yao huko, wanakuja wanawakomentia watu pumbavu.
Sawa sawa.
Yeah. Kuna watu wengine sio kama mimi. Kuna baadhi ya content creators wengi wanakasirika sana. Na experience na baadhi ya watu wanakasirika, watukana sana na nini na nini. Ila sasa ndio hivyo wanakuwa na visukari vyao.
Okay. Nilichotaka kukuuliza ni kwamba unazungumzia hapo kwamba kinachokuwa kinakukata sana kwenye Instagram ni jinsi watu ambavyo wamekuwa wakitoa reaction au comment mbovu kwenye posti zenu. Hivi unahisi kwenye asilimia kubwa ya comment za Instagram, hasa kwenye content zako, wanaokuwa wanatoa maneno mabaya kati ya wanaume na wanawake ni kina nani hasa?
Kwangu mimi wanawake.
Sasa kwa nini wanawake mmekuwa na tabia labda ya kuthibitisha ile kauli ya kwamba wanawake hampendani?
Hapana. Sio tupendane. Wivu.
Ni wivu.
Yeah. Yaani sio swala la upendo, ni wivu. Ndio unaowasumbua.
Kwa hiyo wewe unahisi wao wanakuonea wivu.
Wananuna sasa imbe imagine kwa ni sio kaka. Afu amemkuta mkaka yake amekuja hapa amekuwa na sio na hela. Anaona si ndio vipi? Anakasirika kumbe wewe. Hivyo.
Ushawahi kupata mchumba Instagram?
Instagram. Hapana.
Ushawahi kupata TikTok?
Hapana.
Kwa nini hutumiagi Twitter?
Sio mtandao wangu favorite. Sio favorite kwangu.
Unajua kutumia lakini.
Yeah, najua upo na najua ndio kutumia na account na hela. Sija focus.
Okay. Ukiambiwa uchague pesa na ndoa utachagua nini kwa sasa?
Pesa.
Let's say milioni 10 na ndoa.
Milioni 10?
Na ndoa.
Ah, mbona milioni 10 ni ndogo sana. Kwa nini milioni 10?
Basi tuweke milioni 30 na ndoa. Utachagua nini kwa sasa?
Kwani nikipewa buku si inatosha? Nikipewa buku si inatosha?
Buku inatosha.
Ah, natania bana, mimi nitachagua ndoa.
Ndio.
Eh.
Okay, una kipi cha kuwashauri wa kaka ambao wanatazama hivi?
Wakaka. Ambacho naweza nikawashauri. Wapende tu wake zao, wapende wapenzi wao. Afu pia atafute tu sana pesa.
Tafuta sasampa.
Yeah, kwa sababu mwanaume akiwa na hela ndo nguvu zake za kiume hizo.
Mwanaume?
Akiwa na hela ndo nguvu zake za kiume.
Kweli?
True, mimi nakwambia, mimi yani hiyo ni by experience kabisa.
Yeah.
Mwanaume akiwa na pesa ndo nguvu zake za kiume. Sijui kuhusu kibamia, sijui kinini, sijui kinini, hiyo haipogu mtu akiwa na hela.
Kwa hiyo hakuna cha kibamia, hakuna cha sijui afikishe sijui nini, shida ni pesa.
Pesa.
Ukiwa na pesa utakuwa strong enough.
Kila kitu. Yaani kila kitu kitakuwa kiko on position.
Okay. Huo ndo utafiti wako.
Huo ndo utafiti wangu.
Basi asante kwa time yako.
Okay.
Haya, nashukuru.
Asante pia.